HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Bwana, leo tunakuja kuzungumzia story mojawapo ambayo inakuwa inatokea location.
Mimi shangaga tu jinsi alikuja tu Ujio wewe tulimbola ule mari olwila uli.
Changamoto zinakuwa nyingi location, lakini hii hapa ni kubwa zaidi, ni ambayo haijawahi kutokea hapa nyumbani. Watu wengi wanaweza kujiuliza hii ilikuwaje bwana.
Sure. Leta reflector hapo chini.
Kwa mara ya kwanza tupo location, tuna shoot ngoma ya Chipukizi ambaye anaifanya vizuri kwa sasa, lakini ghafla kwenye video akawa amepata homa ya ghafla na kadondoka. Bwana, unaweza ukashangaa ukafikiri ni utani, lakini hapa ilikuwa live location ambapo walikuwa na shoot nyimbo na ilikuwa ni timu nzima ya Wanandoto walikuwa wakishuti nyimbo ya kijana Chipukizi, lakini ghafla kwenye video kama unavyoona hali ikawa nzito zaidi, ikawa mbaya zaidi, akakwenda chini.
Umchukue tu mkono. Rudisha kwa rudisha kwa. Hata hivyo anachukua moja inaenda. Au tuende pale nyuma kidogo.
Haikuishia hapo, walibidi wamsogeze hadi kwa hospital za mtaani kuweza kujipatia huduma zile moja mbili tatu, kwa sababu ya kuweka hali kuwa fresh, lakini hali ilikuwa nzito zaidi.
Yo maniga, hii ni changamoto tulipata location kama mnavyoona hapa. I say kidogo mazingira.
Sedo HD pamoja na Bisho kawapelekea moja kwa moja kuweza kumpatia madripu ili kuweza kurudisha afya yake na kurudi location.
Mshikie mkono pale mnyanyue.
Na baada ya hapo nikaona sio vema twende tuwasikilize kipi ambacho kiendelea location.
Subiri kidogo chef. Bana, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bana, mimi ni J4G. Leo tupo location mchaka mchaka, zile stories za hapa na pale, kuzua yale ambayo alikuwa ajificha location. Siku nyingine kama na hii hapa bana, tunakutana na Bisho, manager wa siku ya leo ambao ni director tena upande mwingine. Inakuwaje director?
Sana mzee.
Nyonge sana.
Safi baba. Sasa ndio maisha yetu.
Tuambie madirector, mnakuwa manager wa wasanii, hii inaikaaje kwanza hapo? Huku manager huku director.
Ya, unajua mtu ukiwa director kwanza watu mtu anaelewa huyu anaweza kumanage mtu.
Aha.
Kwa kuna mtu anaweza akakudm bwana, kuna dogo nataka ummanage. Uwezo ukakataa kwa sababu uwezo huo unakuwa upo nao, kwa sababu uwezo kumpeleka studio, kumpeleka location unakuwa
Manager mnakuwa na vijana wengi sana kuanzia 2024 mpaka sasa hivi, wanakuwa wanakuja wanafanya kazi moja mbili tatu, wanakuwa wanapotea. Shida inakuwa nini zaidi kwa manager?
tatizo inakuwa ni wasanii.
Wasanii
Wasanii wanataka vitu vingi sana kwa haraka. Wanakuwa sio wavumilivu.
mnakuwa sio wavumilivu.
So unaona vitu vinachelewa, si na nini, kwa mambo yanakuwa mengi na anajikuta mpaka anajikomo.
Anajikwamua.
Anafanya maisha yake mengine, labda kula anaenda anafeli vitu kama hivyo.
Wewe kama manager ukitaka kumdhamini mtu unaangalia vigezo gani ili uweze kumchukua? Kwa sababu umeshaona changamoto ya msanii, anakuja anakuwa na vitu vingi, baadaye anaondoka. Je, hawa ambao unakuwa unadhamini siku hizi mbili tatu, unakuwa unazingatia nini zaidi ili uweze kuwadhamini na kuweza kuwa nao wasije kupotea kama zamani?
Kwanza nidhamu.
Nidhamu.
Nidhamu na usikivu na uelewa. Kwa sababu mimi ni director, mimi kuna ile experience kwanza ya muziki ninayo, japo sijui kuimba, lakini kuna ile experience ambayo ipo.
Ya muziki unaweza wewe.
Unajaribu kumuelekeza mtu, so mtu kama hakuelewi mambo yanakuwa mengi, lakini kwanza kitu kikubwa ni ajue kwanza kuimba, nidhamu, vitu kama hivyo.
Tuambie changamoto ambayo unakutana nao, kwa sababu ma underground unakuwa unawachukua, wana vipaji kweli, lakini wanakuwa hawajazoea kamera, hawajazoea kazi za location. Kwako wewe, changamoto zipi unakutana nazo kwenye kazi kama na hizi?
Kwenye kazi kwanza kama hizi mzee, utaongea mpaka sauti mpaka koo itauma.
Kwa inauma. Lakini wanakuwa wanaelekea unavyotaka wewe, au inakuwa ni ile basi kibishi tufanye tu hivyo.
Yeah. Yaani at least anakuwa anaelekea kwa sababu si bado yupo mwanzoni. Kwa hiyo unapojaribu kumuelekeza ni kadri mnavyoendelea ndio jinsi anaendelea kuiva kama wengine.
Kwa nini wasanii wako wachipukizi usio unawapatia collab za watu wakubwa ili waweze kuwa najifunza kitu na kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kitakuwa nawapeleka viral hapa nyumbani?
Unajua kwanza hata wewe msanii mkubwa atataka kwanza aone kazi za msanii. Mtu ukimDM anakuambia nionyeshe kazi ya msanii. Kazi msanii hana. Inakuwa changamoto. Kwa kwanza lazima kwanza msanii umtengenezee kazi kwanza. Hata kama unapoomba collab na mtu anakuambia naomba kazi za huyo mtu, unamtumia zile kazi anaweza kuziona.
Bana, leo upo location, tambulishe msanii wako anaitwa nani, tutampata ngoma zake tunazipataje, kwenye mtandao gani anatumia?
Ya msanii wangu anaitwa Chelo Brown. So tunatumia channel ambayo inaitwa Raymond. Kwa hiyo ukiingia kule kuna ngoma zake utaziona zipo pale.
Raymond.
Kwa huko ndo utaenda kuenjoy vizuri kazi za msanii wangu.
Manager. Hao wasanii wanakuwa nasema kuwa manager anabania kipato, ndio maana haonekani.
Hapana, uwezo ukabania kitu cha mtu. Uwezo ukabania kitu cha mtu.
Haya bana.
Sema tu wasanii, yaani sio niseme nini, sio wasanii wana vitu yaani hasa sana underground ni wagumu, ni sio waelewa. Kwa ndio vitu kama hivyo.
Sio elewa. Haya bado tutajibu kupambana nao ili kuweza kuwaweka sawa.
Hana noma mzee.
Pamoja sana. Bana, bado niko hapa pa location napiga mastori na kwenda kuongea kwenye video mambo hali mbaya. Subiri tuongelee dakika moja hata sekunde basi hapa hapa tu hivi. Vipi, mbona kinyonge sana?
Naumwa.
Unaumwa?
Yeah.
Shida nini?
Malaria.
Pole sana. Hii hali ilitokea nyumbani au ni hapa location?
Toka nyumbani nilikuwa sijisikii vizuri.
Toka nyumbani. Ya, na hii hapa ni nyimbo yako ya ngapi unacheza wewe?
Nyimbo.
Ambao unakuja kusemea kama Queen Video.
Ya pili.
Ya pili. Ya kwanza iliwahi kutokea hivi changamoto ya kuumwa ghafla location?
Hapana.
Haijawahi. Hii hapo utahadisia. Haya bwana, anaumwa tuongee naye mengi sana, lakini tutakuja kuona mambo yake kwenye nyimbo ambayo inashutiwa hapa nyumbani. Bwana, baki hapo hapo na kwenda kuongea na msanii mwenyewe kuweza kujua mengi zaidi. Bwana, hapa ni Higuain Media. Mimi ni J4G nikiwa na Silde. Bwana wako wengi sana. Silde, Seldo wote. Majina yao yote haya, lakini ni changamoto za kazi. Hiyo niko na Seldo HD. Na Silde leo hajafika lakini yupo nyumbani. Inakuwa jamani?
Etikeli.
Kinyama sana.
Swadata.
Kinyamwezi. Labda kilikuwa kidogo hivi watu waweze kukuona.
Zile zile.
Kwa majina Charlo Brown.
Chelo Brown. Yeah.
Hii hapa ni nyimbo yako ngapi unaimba?
Hii hapa ni nyimbo yangu ya 4.
Aha. Hebu tuambie wewe ulivyokutana na Bisho kuwa meneja wako, ni kipi ambacho kiliwakusanisha nyinyi wawili mpaka kukutana mkafanya kazi pamoja?
Yeah, tuseme ni people tu, maana yeye anaishi mbali kidogo na mimi. Kwa zile kazi zangu za mtaani, ya mtu akasikia akataka nikutanishe na yeye ule Bisho. Ndio tulivyokutanaga kama hivyo tu yani.
Na mkaanza fanya kazi.
Yeah.
Bwana, kabla tujaongea sana, tunakutana na msanii, tunataka tupige verse moja tuweze kusikia. Je, Bisho hapa hajakosea hawa amepatia?
No. No.
Tunataka haimbe kidogo, but tuko location. Hatutaki maneno mengi sana, tunataka tuweze kusikia Bisho amepatia hapa au bado tu anatupia kama zamani.
No, no, no.
Kidogo verse waweze kupata, kwa sababu kuna wengine ambao hawajakuona mara ya kwanza wanakuona kupitia Higuain Media.
Yeah, nyie subirini ngoma tu.
Aha.
Kuhusu kuimba msijali bro.
Leo haupo vizuri.
Yeah, leo sipo vizuri tuseme. Kwa hiyo, nipo vizuri lakini no.
Wanataka wasikie ladha, wasikie sauti.
Watasikia wasijali.
Live sio jua zile kwenda tayari studio ushatengeneza 1 2 3 na kuwa hapo tunataka tusikie cover tu moja hapo.
Yeah. Kavu, no bro. No.
Bana, unajua live inakuwa ni ngumu kwa wasanii na bado ipo location, mambo mengi kibao kichwani, anakuwa anafikiria atapiga tiki ipi auwe video kali ya kufurahisha wewe. Kwa hiyo kaa chonjo uweze kujua. Hebu tuambie, mpaka sasa hivi unafanya kazi na Bisho nyimbo ya pili, changamoto unaziona kwa bosi wako ni zipi zaidi?
Bosi wangu mimi, changamoto zaidi sana zipo kazini. Yeah, na ni kawaida yake inabidi awe vile. Kwa sababu mimi ni underground. Na location kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Ni vile sijazoea location, sijaizoea kamera. Kwa hiyo kuna vile vitu vya kuchangamka kwenye kamera, inabidi nielekeze kwa ukali sana. Kwa hiyo hizo ni kama changamoto, lakini hana changamoto sana.
Na safari yako hii hapa ya mziki imeanza ghafla au ni ndoto ambayo ulikuwa nayo toka kitambo?
Hii hapa ni ndoto yangu. Ndoto yangu tokea kitambo tu. Lakini pia imeanza kuchipuka mwaka juzi kidogo tu hapo, baada ya kujiweka wazi, maana nyuma kidogo nilikuwa nasikia aibu ya kuitwa msanii.
Ulikuwa nasikia aibu kuitwa msanii, lakini baada ya yote ushakuja kubalee ukaja kuona wow, ni fresh kuitwa msanii.
Kabisa kabisa.
Aha.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka wa msanii? Kwa sababu zamani ulikuwa unasikia aibu kuitwa msanii, lakini ghafla kuja kuibuka na kuwa msanii.
Yaani kwa sababu tu wanangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi sehemu moja walijaribugi na wakapata mameneja wakubwa, na sasa hivi hawapo kambini tena, wako mbali sana na mimi. Kwa pale nilipataga motisha kwamba wao ni kina nani na mimi ni nani. Kwa mimi ni nani nishindwe na nini? Kwa acha nijaribu.
Ukaamua kujaribu.
Yeah.
Na baada ya kupiga ngoma yako ya kwanza, mapokezi ya watu ulionaje?
Mapokezi yalikuwa mazuri kabisa kwa sababu sikutegemea kama itakuwa vile. Yeah, sikutegemea kabisa.
Hakutegemea.
Yeah.
Na ukapata shauku na nguvu za kufanya kazi ya pili.
Yeah.
Tuambie kazi ya pili ambayo unakuja kuachia, changamoto ambazo uliona sehemu kazi ya kwanza ushaziacha.
Yeah.
Tutarajie nini kazi ya pili? Kwa sababu ni kazi ambayo ushakuwa na uzoefu kidogo tofauti na ile ya kwanza.
Yeah. Mimi niambie kwanza mashabiki zangu kwamba wakae chonjo, wakae tayari muda wote, wapokee kitu kikali. Ya ngoma ambayo inatoka sasa hivi ni ngoma kali. Hivyo yani.
Ya, na hapa hapa hivi location, tuambie changamoto gani ambayo ushaziona hapa ghafla tu kwa siku ya leo?
Ya, changamoto ni kwanza kwenye video wangu ambao nimekuja kushoot naye, kashapata changamoto, ashaumwa moja kwa moja. Kwa hiyo ni kama changamoto moja wapo. Sijui kama tutaendelea na location au vipi. Yeah.
Neno moja kwa bosi wako ambaye alikuunga mkono kufanya kuwa nyota kwa siku ya leo, unang'aa kwa kila mtu anakuwa anapenda kazi yako.
Ya, mimi niseme kwa bosi wangu kwamba nampenda sana na Mungu amzidishie maisha marefu, pia amuongezee kipato. Na hata kama kuna siku tutaachana, azidi kwa support watu wakubwa, azidi kwa support kusupport vipaji vidogo. Yeah, kuvikuza kama mimi yani.
Vivyo vikuu.
Hivyo yani.
Asante bana. Neno moja kwa supporter wako, director wako.
Yeah. Namkubali sana tu na niseme asante kwa kila kitu anachozidi kunitendea.
Okay. Kwa mashabiki ambao wanakupokea kwa sasa kwenye kazi.
Hivyo yani. Kwa mashabiki. Mashabiki wangu nawapenda sana. Nawapenda sana, lakini pia Naomba wazidi kunifuatilia, wasinitupe, wanisapoti mimi mwanao. Hivyo yani.
Bana, asante.
Yeah.
Kinyamwezi sana.
Asante sana.
Bana, mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media, mimi ni J4G, nilikwambia nipo location tunakuja kupata zile za ambazo zilikuwa najificha. Bana, leo changamoto kubwa imetokea, haijatokea hapa nyumbani, ni director Bisho manager alikuwa na msanii wake location, lakini kama unavyoona mazingira sio rafiki, aliumwa ghafla na inaahirishwa location kwa muda mchache. Tujue kama itaendelea au haitaendelea. Kwa hiyo baki tu hapo uweze kufahamu mengi zaidi kupitia HIGUAIN Media. Mimi ni J4G, lakini kikubwa nakwambia wahi kusabu kwa chaneli yake uweze kupata ladha ya mziki asilia wa Mwafrika kupitia chaneli inaitwaje?
Raymond Media.
Raymond Media, kuna ladha sahihi, mziki wa Kiafrika ambao unakuwa na maadili ya Mwafrika ya Mbembe. Wewe kama Mwafrika, wewe kama Mbembe, wahi kusabu wa kuanza kupata ladha ya mziki kutoka hapa nyumbani. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Mimi ni J4G, ZHD, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.